Tukasema tuje Moshi tuongee nao, tuwaeleze. Mtu atakwenda kutembelea shamba kipindi cha kwenda kutalii kama ambavyo tumefanya mwaka jana. Kosta zaidi ya 200 tumechukua wakulima waliokuwa wanalima na Jatu, tunawapeleka wanaangalia kule, wanaburudika. Unaambiwa hili ndio shamba letu, tunalima kwa pamoja, tunafanya hivi, tunakwenda vile. Na ule mkopo huwezi kurudisha kama haujapata, na lazima upate, kwa sababu msimamizi ni Jatu, mnunuzi ni Jatu, aliyekukopesha ni Jatu. Kwa hiyo lazima upate. Meneja mkuu yuko hapa. Kwa ufupi sana, aje akwambie nia yake ya dhati, lengo lake la kuwa Moshi kwa kutumia gharama zote hizi, ili aje aseme neno kwa ajili yako. Naomba watu wote tumpigie makofi mkurugenzi mkuu wa Jatu PLC Bwana Isa Simbano.
Mengi yamezungumzwa, yamesemwa kuhusiana na Jatu, lakini mimi ningependa nisisitize pia kidogo na nijaribu kuonyesha Jatu ni kina nani na wametokea wapi na wanafanya nini ili tuweze kupata picha pamoja. Kikweli kabisa sisi ni vijana wa Kitanzania ambao tumeaminika na kusimamiwa na serikali toka mwaka 2016 ambapo Jatu ilisajiliwa rasmi tarehe 20 mwezi wa 10 BRELA kwa ajili ya kuja sasa kwa kujikita katika shughuli kubwa nne, yani kilimo, viwanda, masoko na masuala mazima ya mikopo ya kilimo isiyokuwa na riba, lakini na mikopo mingine ya wajasiriamali yenye riba nafuu. Kwa nini tuliamua kuja na Jatu PLC kama kampuni ya umma, na kabla kuwa na kampuni ya umma Jatu imetoka wapi? 2015 tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam ndipo alipozaliwa mtu anaitwa Jatu kama mradi kwenye shirika la kutetea haki za binadamu na kupambana na umaskini. Na vijana hao mbalimbali wasomi wakiwa wamejikusanya kutoka vyuo mbalimbali wakaamua kuleta wazo ambalo linaweza kuja kuchagiza ama kuendana na sera ya kilimo, lakini pia na kuhakikisha kwamba vijana tunabadilisha mtazamo na kutoa elimu kwa vijana wenzetu na wazazi wetu kwamba si lazima mtoto ambaye amesomea uhasibu basi akimaliza chuo kikuu akae mtaani anazunguka kwenda kutafuta kuajiriwa. Yule aliyesomea masuala ya kilimo anaenda mtaani kutafuta ofisi mwajiri awe afisa kilimo, wakati ni mtaalamu tayari, badala ya kwenda kusema mama, mimi ni mtaalamu wa kilimo, nataka nikaanze mwenyewe kulima eka moja, nione namna gani naweza nikatengeneza ajira mimi peke yangu kujiajiri, lakini pia na kuajiri vijana wengine na kutengeneza ajira katika nchi. Sasa mkumbuke sisi tumelelewa kwenye Wizara ya Kilimo, kwenye kitengo cha mkakati wa kitaifa kuhakikisha kwamba vijana tunashiriki katika kilimo, kwa sababu asilimia 65 kilimo kina ajira, asilimia 65 za ajira zinatoka kwenye kilimo. Lakini pia kilimo kinachangia malighafi za viwanda, kilimo kinachangia pato la taifa. Kwa hiyo katika sekta ya uchumi kubwa na muhimu katika nchi yetu ni sekta ya kilimo.
Kwa hiyo nataka niwaambie wana Moshi, muwe na amani. Na ukiona nimesimama jukwaa hili ni kwa sababu nawaamini. Kama ningeona hawa ni wababaishaji, kwanza mkutano huu usingefanyika, kibali nisingewapa, kwa sababu tunataka wananchi wasidhulumiwe na kampuni mbalimbali zisitumie unyonge wa watu, kutokuelewa kwa watu wetu kuweza kufanya biashara nao. Hatutaki mambo ya namna hiyo. Hiyo inaitwa dhuluma. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana. Nakushukuru sana Mrisho Mpoto. Huyu ni ndugu yangu na rafiki yangu wa miaka mingi, na huwa anafuatilia sana interview zako unavyozifanya. Ulikuwa unawaambia watu wewe hujasoma shule lakini unastahili kuwa profesa, na mimi nakubali kwamba unastahili kuwa profesa, tena profesa wa heshima. Na hata huyu mkurugenzi wa Jatu anastahili, kwa sababu wako maprofesa wengi, hata sisi tuna maelimu makubwa, lakini hatujaweza kutengeneza jambo kubwa lenye mnyororo wa namna hii ambayo Watanzania walio wengi wananufaika. Kwa hiyo hawa ni watu wa kutiwa moyo. Hata hao maprofesa wa kilimo walitakiwa waje washirikiane na nyie, lakini hata waziri wa kilimo anatakiwa atambue namna ambavyo mnaweka thamani.
ya kilimo.
Kilimo na elimu, elimu na burudani, si ndio? Kina mama mpo? Sisikii. Kina mama mpo?
Tupo.
Kina mama mtakuwa upande wa Lina, kina baba mtakuwa upande wangu, si ndio? Yeah. Mbona sikulamu, naona kila sababu kunikomandi, kuniuliza huyu ni nani?
Sikukomandi mume wangu, ila nalinda pendo langu, upo ndani ya himaya yangu, ndo maana nina hofu na zao langu.
Yeah. Uko sahihi, ile inabidi uchunguze kwanza, ukipata jibu ndo